Karibu Tuzo Online.
Uhali gani? Karibu sana. Kuna usemi fulani hivi wa zamani ambao unasema ukimwaga mboga na mwaga ugali. Usemi wa wahenga huu, lakini ukasema dawa ya moto pia ni moto. Yaani ukileta moto na kuletea moto, moto kwa moto vipambane, mbichi na mbivu zijulikane. Sasa wakati sakata la Fei Toto likiwa bado bichi kweli kweli, likiwa halijulikani mwelekeo wake lini litaisha, sakata jipya limeibuliwa pia na wananchi na klabu ya Azam. Imekuwaje? Karibu sana, kama bado huja subscribe nikukumbushe kusubscribe na uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Mimi ni Zamoyoni Mbwale, napatikana hivyo Facebook pamoja na Instagram, lakini pia Twitter. Unaweza kufollow pia kurasa za Tuzo Online huko uweze kupata update zingine ambazo tunakuwa tunakuwekea. Mapema hii leo Ali Kamwe aliposti kitu ambacho ni kama kiliwaacha watu mdomo wazi wasijue nini anamaanisha, ambapo alisema upande Morrison, upande akaweka dash dash dash, alafu kwenye caption akaandika wakati Kolo akisajili wazee na kuwa so kuficha mvi anawanyoa vipara, Yanga tunaongeza kipimo kingine cha umri, wananchi tutembee wawili wawili jamani, huu usajili utatupa maadui wengi sana. Akamaliza akaweka emoji za kucheka kisha akaishia hapo. Baada ya hapo watu wengi sana wakawa wanazungumza sakata la Luis Jose Miquissone, wakiona kwamba pengine Yanga imelifufua sakata hilo la kutaka kumsajili tena upya. Hapo ikamfanya Ahmed Ally kwanza kujibu hizi tuma za kwamba Simba wanasajili wazee. Yeye akaposti picha ya Ntibanzonkiza na kuonesha kwamba alikuwa anateseka Yanga, ndio maana akawa anaonekana mzee, lakini baada ya kufika Simba mambo yamekuwa tofauti. Ahmed Ally kwenye picha ambayo pia aliposti Instagram kumjibu Ali Kamwe aliweka maneno yafuatayo kwenye picha hii ya Saido Ntibazonkiza. Unaweza ukafikiri mchezaji ni mzee, kumbe alikotoka alikuwa hatunzwi, halipwi vizuri, nyumbani wanaishi wanne wanne, kwenda mazoezini wanapeana lifti. Ona Saido siku mbili tu ameng'aa na umri wake sahihi unaonekana. Hii ndiyo Simba pepo ya wachezaji Tanzania. Ijumaa atakuwepo Benjamin Mkapa, akimaanisha kwenye mchezo wao unaofuata dhidi ya Tanzania Prisons ambao utachezwa siku ya Ijumaa. Lakini pia baadaye akajibu kuhusiana na wale ambao wanadhani Luis Jose Miquissone anaweza kwenda Yanga, akisema Konde Boy pekee anayeweza kwenda uto ni yule aliyebeba msalaba wa mwanamke, akimaanisha Harmonize alivyoimba kwenye ule wimbo wake, na msalaba wake nitaubeba. Sasa mambo yapo hivi, klabu ya Yanga imeona usitutanie, kama kweli Azam wanamtaka Fei Toto, ngoja tuwafundishe njia nzuri ya wao kufanya mazungumzo na mchezaji unayemtaka akiwa na mkataba na klabu yake, ambapo wao wameamua kutuma barua rasmi kabisa kwenda Azam kwamba anamhitaji kiungo fundi James Akaminko pamoja na winga hatari Kipre Junior. Na hapa utapata majibu yale ambayo Ali Kamwe alikuwa akizungumza kwamba winga Morrison, winga upande mwingine huo, akimaanisha unaongeza kipima umri kingine. Hapo utapata majibu kwamba alimaanisha mchezaji huyu yani Kipre Junior. Sasa uongozi wa Yanga umetuma barua rasmi kabisa kwenda Azam, na hii imefichuliwa na mkongwe SHAFFIH Dauda ambaye yeye aliandika mara ya kwanza breaking, klabu ya Yanga imetuma maombi rasmi kuwaomba wachezaji wa Azam James Akaminko pamoja na Kipre Junior. Watu wakaona kama anatania, na sasa ameamua kuvujisha barua rasmi kabisa ambayo imetumwa kwenda Azam ikiwa imeandikwa Disemba 28, yani leo leo, bado ya moto kabisa, na imetumwa na CEO wa klabu ya Yanga Andre Mtine, ambaye huyu ameanza kazi karibuni tu, akiwa amemwandikia CEO wa klabu ya Azam FC Na nikinukuu barua hii anasema, refer request to enter into transfer negotiation for James Akaminko and Kipre Jr. Reference is made to the above captioned subject matter. Young African Sports Club proposes to enter into negotiation with you for the purpose of acquisition of James Akaminko and Kipre Jr. We have evaluated our squad and believe the two will further strengthen our team. We request you to provide with transfer conditions, including but not limited to their selling price. Kindly note that we would like to conclude this matter within the current transfer window. We thank you for your urgent attention for the foregoing. Your sincere Young African Sports Club. Ukawekwa na muhuri wa klabu ya Yanga kama ambavyo unaona kwenye barua hii ambayo nimeweka hapa, na Andre Mwitine akawa ameandika jina lake pale pamoja na cheo chake kwamba ni Chief Executive Officer wa klabu ya Yanga, yani CEO. Hii ni barua rasmi ya Yanga kwenda kwa Azam, na kwa tafsiri nyepesi kwenye barua hii rasmi ya Yanga kwenda Azam juu ya majadiliano ya uhamisho wa James Akaminko na Kipre Junior, CEO Andre Mtine kwenye barua hiyo amewaomba Azam wafungue majadiliano ya wao wananchi kuwanasa nyota hao wawili baada ya tathmini ya kikosi chao, na wangependa biashara iishe dirisha hili hili dogo la usajili ambalo litatamatika Januari 15. Huu ni mwendelezo wa taarifa ambayo kama nilikujuza, hii taarifa imevumbuliwa na SHAFFIH Dauda. Kwa baada ya ile ya awali akawa ameleta na mrejesho wa barua hii ya pili. Na Ali Kamwe baada ya barua hii ya pili ya Yanga hajakaa kimya, yeye ameenda kuposti picha ya Aziz Ki akiwa amekunja kaptula yake pale, lakini pia James Akaminko akiwa nyuma yake, alafu akaandika nyie akiwa anacheka, rais wa Yanga Injinia na makamu wa rais Arafati wapewe ulinzi kwa hiki ambacho kinaendelea. Vipi wewe unaonaje hili dili na hiki ambacho Yanga wameamua kukifanya, lakini wao kuonesha pengine wamechukizwa na kile Azam wanachokifanya kwa Fei Toto, wameandika barua yawezekana ni kijembe kwenda kwa Azam wakiwahitaji wachezaji wao muhimu kweli kweli. Tuandikie maoni yako hapo chini juu ya hiki ambacho kinaendelea na taarifa hii ambayo tumekuletea, lakini kama bado huja subscribe nikumbushe kusubscribe ili uendelee kupata kile ambacho unastahili kukipata kutoka kwetu.